Toka juzi naona tu Yanga sio deal done wapi, Yanga sio nani. Kesho mtaumbuka ndugu zanguni, nyie mafabrizio, kesho tunashusha pale kitu ambacho kimekamilika mchana huu saa 9 na dakika 13 ndio simu ya engineer imeingia, anaambia Ali, bismillah, kawatangazie Watanzania 9 na ya 13. Sasa hao wajuzi jana wa kwenu hao mtawatafutia timu wa Yanga ambaye tutakwenda kumunveil kesho, top player 9 na ya 10 ndio hapa ndio imekamilika jambo lake. Kwa hiyo kesho wana Yanga na uhakika 100% tunakwenda kufurahi. Yaani tukimuona tu moyo unakuwa baridi, moyo safi. Yaani, ehe, unajua ile ehe, ni kama mtu una njaa sana, alafu ukarudi nyumbani ukafungua tu mlango ukakuta sinia lina ubwabwa mandondo alafu kuku juu, moyo unakuwa safi. Ndo kesho hiyo muda wa kumunveil player wetu, ndo kila mwana Yanga atakuwa na burudani, yani safi moyo. Kwa hiyo wadhamini ambao wanataka kushirikiana na sisi, picha ya kwanza ya utambulisho itawekwa logo yako. Picha ya kwanza ambayo itapostiwa itaweka logo yako. Video zote za tukio zitakuwa na logo yako, lakini uwanjani pale utaruhusiwa kuja kuweka matangazo yako, lakini pia kule Yanga TV kwenye kila content ambayo itapandishwa tutakuwa na squeeze back ya tangazo la kampuni yako. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuwaomba makampuni na mataasisi mbalimbali. Huu ni usajili mkubwa. Hakuna mileage utakayoipata kwenye mpira kwa siku hizi mbili tatu hapa zaidi ya tukio la kesho ambalo Yanga tunakwenda kulifanya. Tukio itakuwa mubashara Azam TV, waandishi watakuwa wa kutosha pale na ni mchezaji mkubwa kweli kweli barani Afrika. Kwa hiyo tukio lako, kampuni yako inakwenda kupanda viwango vya ubora.